Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kipenzi cha runinga yako pendwa, runinga ya Ronny TV inayotamba kote nyanjani. Nitakueleza kwamba ni kichupa nambari moja kinachoenda na kukua kwa kasi tena bila kesi na wengi wafuasi wasio na maasi wala kuasi. Ndio maana ikawa ni Agosti yenye kupendeza na kuvutia zaidi. Tulimpata mwanahabari Lofty Matambo, alikuwepo Rebecca Soke Kalwenze, tukampata nani mwingine, namzungumzia kaka Nguli Stadi, Salim Swaleh ambaye walitupambia tu mwezi Agosti, na zaidi bila kumsahau kakangu Princeps, mwenyewe anajiita Aizo, kijana limbukeni ambaye anaibukia kwa kasi, ndiye haswa mpiga picha na mnasa sauti kwenye kituo na runinga ya Ronny TV ambaye alitupambia makala. Nikasema kwamba kwa sauti yenu kubwa, kwa ung'eng'e wenu na gumza lenu, mkasema kwamba niwatafutieni binti malikia kipenzi, tamanio la wengi, chukizo la wachache, sauti yenyewe mashallah, sura tuisemeje jamani, moyo nao wenye mapenzi tu. Namzungumzia nani? Ni mwanahabari ambaye anafanya mambo makubwa zaidi, anazungumza lugha zote tatu, lugha ya kwanza ya mama, Kiswahili pia nacho mashallah, Kimombo basi ni malkia. Runinga moja tu ni ya KTN News. Tukampata nani? Cecilia Wakesho Mathuva. Sis!
Unajua kutamka majina yote matatu.
Mapema kidogo.
Aha, si wengi wanaweza kulitamka hilo jina, hata saizi ofisini nimetoka kidogo, tumevurugana na mmoja, nimuulize umesema nani?
Linawalemea.
Hebu rudia tena. Cecilia Wakesho Mathuva.
Mathuva.
Akalipata.
Mimi nimebobea.
Umebobea kidogo, lakini wewe si shemeji watoka Ukambani vipi wewe?
Hapana.
Aroni.
Hapana.
Aha.
Hapana.
Mhm. Basi accent yatoka wapi?
Okay.
Accent hii Roni, mimi tukizungumza.
Accent gani? Accent gani? Wacha nitumie king accent gani?
Ukizungumza haswa tuyofahamu kwamba huyu ni mtu kutoka sehemu
Kwa kinanga Bwana Mtua.
tena matuu haswa. Ukijaribu sana pengine Kitui.
Aya, ile siku utaniita KTN News ni hoji, nafikiri utapata falsafa.
Aha. Tapata uhondo.
Lakini kwa sasa wache wewe ni kama wacha sasa chukua ni mimi ndio nilikuwa nimekuita kwenye jukwaa.
Kwa hivyo nisikuhoji.
Hashtag ni moja tu, sema na Ronny. Usije ukanihoji bwana.
Sawa.
Sasa wambaje?
Kwema, nashukuru.
Nimekutafuta mama bana. Nimekutafuta kweli. Hupatikani?
Kidogo ni pilka za hapa na pale, wajua kidogo kishakuwa kikazi hapa kama Cecilia Wakesho Mathuva, ukirejea nyumbani wewe ni mke kidogo, hapa mimi ni mamake Zuri, kidogo majukumu yanakuwa mengi na sharti ni maji ambayo nimeyavulia nguo, basi nitayaoga.
Najua kabla nije hapa alituma ujumbe mfupi tu kakangu Askofu Lofty Matambo akiniambia kwamba iwapo utakutana na Cecilia Wakesho, na najua unaenda kukutana naye,
Naam. Naam.
eleze tutafutane.
Lofty nimempigia simu juzi. Hata na simu yangu iko wapi? Nimemwandikia ujumbe.
Akafanyaje?
Nikamuuliza kaka, vipi hatusemezani? Lofty ananiambia nini? Yeye ananiambia binti niko busy kidogo bana, tuzungumze baadaye. Nikamwambia hata sikuwa na lolote tu kukujulia hali. Lofty mwenyewe anajifanya hivi hashikiki.
Hashiki simu?
Simpati.
Tu.
Basi yeye mwenyewe anipigie kama kweli ana muda.
Hala.
Mpigie simu sasa.
Frida Mwaka pia naye alisema kwamba ni kama mnavalia vyema, mnavalia vizuri, mtafutane pia.
Ehe. Mpigie kaka Lofty. Ngoja kaka sasa hivi nimuulize simu yangu kwani hajarudisha.
Kaka Lofty Matambo, uko kwenye loudspeaker eh?
Naam, naam.
Sasa hapa tuko na Cecilia Wakesho Mathuva kwenye runinga ya Ronny TV.
Niko na
Cecilia Wakesho.
Oh, Mathuva. Shemeji mwenyewe, shemeji.
Kaka vipi ujambo?
Mtoto wa Kidavida.
We nasikia umeenda kasema ati oh, Wakesho hashiki simu zangu. Oh, Wakesho hapatikani. Mimi kaka nimekupigia simu juma lililopita, uliniambia nini? Mwanzo nilikuandikia ujumbe. Hebu sema hapa Ronny TV asikie.
Tangu niondoke hutaki kusikia simu zangu, ukashindwa kwa nini? Kwani
Kaka wewe tangu uanze kuvalia zile designers zako kwani wapatikana wewe? Mimi nikasema ala.
Wacha nijiweke pembeni kidogo, kaka atanitafuta mwenyewe.
Karibu nikutafute sasa.
Ehe.
Nafikiri nini? Ni ule uchungu wa mapenzi, maanake tulikuwa tumependana sana pale kazini.
Ehe.
Sasa tukiachana kidogo hatujaamini yani kama tumetengana.
Basi wewe panga moja nzuri tu Mwanza, wewe uko hapo jijini katikati haswa.
Sasa Roni angenialika tu atuhoji tukiwa wawili, yeye naye vipi?
Ronny TV uhudhurie.
Huu ndio huyu hapa, wasikia wewe, tuhoji tukiwa wawili, mbona tuita mmoja mmoja kando kando?
Askofu.
Sisi wa pwani, sipo wa pwani tufuatana fuatana kama zinduna na nambari.
Mambo makubwa hayo. Alafu askofu, alafu tulikuwa tunachukua fursa hii kukushukuru sana kutembelea runinga Ronny TV.
Nafurahia kuzungumza nawe pia kesho. Naam.
Tulipenda sana kukuhoji na tulishukuru sana kwa muda wako nasi.
Naam.
Na ndio maana tumekutana na Wakesho akasema mimi niwapatanishe.
Nashukuru tu umetupatanisha, patanisho ndani ya patanisho.
Kwani tena imekuwa patanisho.
Ndani ya Sema na Ronny.
Asante sana.
Baraka tele askofu, au sio?
Mbarikiwe nyote, wakati mwema, kazi nzuri jameni.
Baraka.
Barikiwa kaka.
Baraka.
Haya. Umemsikia?
Mimi nilikwambia mimi husuluhisha mambo mapema.
Mwenyewe. Lakini hiyo tutasuluhisha mambo madogo hayo.
Shukran. Cecilia Wakesho Mathuva ni nani?
Naam. Cecilia Wakesho Mathuva huyu ni mzaliwa wa Taita Taveta katika eneo la Wundanyi. Sijui kama umesikia Wundanyi, milimani pale kuna baridi. Mimi nikazaliwa pale, mtoto wenyewe kakua pale, waniona vile nilivyo.
Anakuwa na
bila mambo mengi.
Hata mtazamaji anaenjoy.
Wajua huwa wanasema Wataita, tunaitwa Wataita manake tulikuwa tuangoja tuitwe.
Muitwe.
Sasa ikachukua muda. Sasa hivyo Tuliitika.
Na mlipoitwa mkaitika.
Tuliitika. Sasa ni mzaliwa pale, maisha yakawa pale haswa. Huyu ni pure breed, yani Mtaita haswa. Wacha wale wengine wanasema oh, mimi ni Mtaita kidogo, unapata mizizi haiko pale.
Akina Mwashumbe.
Mimi ni Mwasinda maana badavida. Hiyo sasa haswa.
Aya, Cecilia Wakesho, kwa sekunde 25 nataka uchukue fursa hii kutumia wewe ni Mtaita?
Naam. Mtaita haswa.
Sekunde 25. Ukitazama kamera hii ya kwanza.
Naam, naam, naam.
Ambia watazamaji kwamba unawakaribisha kwenye runinga ya Ronny TV, hashtag ni Sema na Ronny, wanate mumuhumu ndani kwa Kitaita.
Haya, vadavida mwasinda mana, karibuni kwa Ronny TV, hashtag ni Sema Nami.
Sema na Ronny.
Karibuni sana. Haya, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Wow, kamana.
Tunasema kwa buka mana na buka mana tu.
Na mkamanato.
Kwa lale mana na lale mana tu. Kutegemea na muda, ikiwa ni asubuhi kwa lale mana, ikiwa ni jioni kwa sinda mana na sinda mana tu.
Kwa lala, Kwa sinda mana.
So anyway, mzaliwa Taita pale, alafu kidogo nikasomea kule pia shule ya msingi. Tukapambana kidogo na hali, lakini bahati nzuri tukahamia haya maeneo. Unajua mzazi wangu alikuwa akifanya kazi maeneo ya huku Nairobi, babangu huyo.
Naam.
Haya, si tukaja, ndio maanake sasa kidogo nikaona anga imefunguka, mbingu zimefunguka.
Mbingu zimefunguka.
Mimi huyo nikajikakamua nikaelekea chuo kikuu. Mimi nimehitimu na shahada ya mass communication kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, JKUAT. Na nikapata second class upper division. Kwa hivyo si urembo tu, lakini pia hapa niko sawa.
Hapa kazi tu. Uliamka asubuhi?
Niliamka asubuhi. Nashukuru.
Bila shaka.
Kwa hivyo alafu baada ya hapo ikawa nini? Mimi mwanzo nilipomaliza darasa la 8, hivyo unavyoniona hivi, kabla niingie chuo kikuu. Unajua sasa wanasema kila safari ina hatua. Sasa unajua unapomaliza kidato cha 4 huwa kuna kile kipindi cha kusubiri kuingia chuo kikuu. Sasa pale nikasema mimi nitakuwa nategemea mzazi tu, lazima nitafutie mapeni. Nikawa mwalimu. Huu ni mwalimu ambaye nilikuwa nafunza sekondari, nikafunza kemia, nilifunza biolojia na nikafunza Kiswahili changu. Kwa hivyo ujuzi wangu si ati uko tu hapa kwenye runinga. Kidogo kuna wale ambao pia nimewapamba nao ile Unawaeleza, unawapa Kiswahili. Unajua watu, akili zangu nimezitumia vilivyo.
Umewapa akili zako wamezitumia.
Wengine wanasema wapwani kwamba sisi twajua tu Kiswahili cha kuzungumza, lakini kile cha kuandika hatujui.
Balaa.
Sio wote.
Cecilia yupo.
Mimi fasihi.
Wewe mwenyewe unapotembea hivi ni fasihi.
Kiswahili changu ni fasihi haswa. Saa hizi nasoma Utashi wa Dola.
Utashi wa Dola.
Na kuna zile tungo ziko pale kadha wa kadha.
Nani Isaac, niletee Utashi wa Dola chake Hassan Kauleni. Nafikiri kiko pale karibu. Mimi utembea navyo. Isaac, mpiga picha wangu, acha.
Heshima gani yake Hassan Kauleni?
Ipo heshima gani?
Heshima gani?
Ana heshima gani?
Ana heshima gani? Hiyo.
So sis, wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu hivi na mimi ni mwanahabari.
Ndio tajriba, ndio taaluma yako ya mwanzo. Shukrani kaka. Utashi wa Dola chake Kauleni.
Utashi wa Dola. Hiki ni kitabu ambacho nimekisoma chake Kauleni na hadithi nyingine. Nimesoma soma hizi zote hapa ndani na tungo nzuri kweli.
Anafanya kazi nzuri Kauleni.
Anafanya kazi nzuri sana sana. Wajua hao ni watu ambao tayari wametuanzishia ile safari. Sasa sisi tunafuata nyayo zao. Na Mola akipenda pia, unajua wanasema kwamba ni bahari pana wanahabari, kwa hivyo sote tunajitosa pale, lakini inategemea unatoka na nini.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo walimu ilikuwa katika harakati ya kujitafutia mapeni ya hapa na pale. Unajua umetoka shule, una ule ujuzi, ulikuwa ukifanya vyema kwenye Kiswahili. Shule hizi hapo wanafunzi wanataka ujuzi wako. Unafanya nini? Unaenda pale unajaribu bahati yako. Na ndio maana wanawaambia vijana siku zote, usikae pale tu nyumbani ukasema hakuna nafasi za ajira. Kama umeenda shule, kama umeenda umesoma hadi kidato cha nne, hata darasa la 8. Ule vile unavyoamka asubuhi na kujitahidi na kupanua mawazo yako, kazi inaweza ikapatikana. Mimi nilikaa pale na mzazi wangu. Utaenda ukamwambia baba kila siku, baba nataka nywele, babangu nataka, unajua vitu vya kina dada sisi ni vingi.
Naam.
Kwa hivyo nikasema wacha nikajaribu bahati. Nikatembea siku moja kwa shule moja hapo karibu. Wakaniuliza umehitimu? Mimi nimemaliza kidato cha 4, grade yangu ndio hii. Je, mweza nipa kazi? Mimi naweza kuwa mwalimu. Milango ikafunguka. Kwa hivyo nikawa mwalimu ya upili, ya upili haswa, ya upili.
Na ni shule ya upili, si ya msingi? Mama.
Alafu unajua ilikuwa wapi? Ilikuwa Thika.
Sasa ulipata alama gani?
Ilikuwa Thika.
Ulipata alama gani?
Alama kwenye mtihani wangu nilipata B+.
Naam. Basi tena.
Lakini cha kushangaza Kiswahili hata sikuwa A na A. Kiswahili nilikuwa na B minus. Mwanzo Kiingereza nilifanya vyema zaidi kwenye mtihani wangu. Manake nilikuwa na B+. Kiswahili nikawa na B minus. Lakini ilikuwa grade nzuri, manake ndo manake niko hapa leo.
Naam. Ndio maana nimekuwa na Mathuva Cecilia Wakesho. Umeripoti hata katika lugha ya Kimombo
Nimeripoti. Mimi hata sasa ukinipa taarifa, nitaripoti.
ambayo ni wachache sana wanaweza wakafanya jinsi unavyofanya wewe, kwamba utaweza zungumza Kiswahili kizuri. Kiswahili kimeenda skuli na uzungumze pia Kiingereza, lafudhi ipo.
Naam. Kwa nini nisizungumze?
Wachache sana.
Alafu pia Kikuyu ujue na kifahamu. Wewe ulisema kwamba mimi nafahamu lugha tatu. Basi mimi nafahamu lugha ya Kitaita, Mwasindamana, Kiswahili hamjambo, Kizungu, how are you? Kikuyu, we mwega, moriega, toriega, hizo zote mimi nazifahamu.
We mwega. Piga picha yangu hata.
Na sasa Kikamba nimeingia ndani.
Sasa umezama.
Mwili wote nimezama. Wasi hata. Mwanzo wewe wasi hata.
Ne sasa sijui wati ndata sijui.
Ronny watudanganya huyu. Wewe ni Mkamba so utatuambia unakotoka wewe. Ronny.
Ile siku utanialika nitakueleza.
Utanieleza.
Wakesho ni mtoto ngapi kwa familia, watoto ngapi?
Kwetu tuko watoto 7. Mimi ni mtoto wa 3 na hao wote ni wavulana. Mimi ndio msichana peke yake kwetu. Kwa hivyo mamangu nafikiri alipompata ya 3.
Nambari ngapi hasa? We nambari 3.
Mimi nambari 3. Nafikiri alipompata kifungua mimba mvulana. Wa pili akawa mvulana.
Mvulana ndio Wakesho.
Wa tatu bahati nzuri Mungu akambariki ndio Wakesho. Akasema acha endelee kutafuta. Wa nne akawa mvulana. Wa tano vile vile.
Watano, 6, 7.
Wa sita. Japo Afrika wanasema tusihesabu, lakini mamangu alisema tosha, mamangu alisema tosha.
Akasema tosha. Tosha.
Nampenda sana, yuko pale Taita.
Naam.
Pokea salamu zangu mami.
Msalimu. Anaitwa mama? Wanamuita mama nani?
Anaitwa Memwakaba.
Nzuri. Basi safari nzuri naiona.
Yes.
Naam. Sasa kufikia hapa ulipo leo hii, wewe ndiye binti pekee miongoni na kati mwa madume 6 muhimu. Unakabiliana naje bana?
Muhimu sana mimi tukitembea
Umevimba.
Nimechungwa, nimelindwa ya kutosha. Hata wengine watadhani huyu ndiye nani kwake, huyu ndiye ni ndugu kaka zangu wale. Wanipenda, wananienzi sana. Wajua unapokuwa msichana alafu katikati upande huu wa vulana, nyuma yako pia vitinda mimba wangu ni wavulana.
Umezingirwa vizuri.
Nimezingirwa vizuri. Lakini hiyo ilinifunza sana, kando na kwamba majukumu mengi mimi nilikuwa nayachukua, utapata ilinifanya kuwa mtu ambaye niko hivi leo. Kwa sababu unapata, unajua wavulana si watu wa kuchukulia mambo kwa uzito vile.
Naam.
Unaelewa? Hata majukumu ya kinyumbani wao wakishamaliza kunywa chai si wataweka vyombo tu hapo kwa meza. Sasa wewe ukiwa msichana peke yake usipokuwa mwangalifu ndio utaisha ile wanasema tomboy kwa mombo.
Bila shaka.
Utakuwa tabia za kivulana. Lakini nafikiri mimi niliegemea sana nikawa mimi ni msichana. Mamangu akanilea kwamba wewe ni msichana, tabia zako ni tofauti.
Naam.
Wavulana wenzako wakiacha vyombo kwa meza, tafadhali yeye viokote, peleka pale.
Naam.
Usafi zingatia. Nakumbuka nikiwa na ndugu zangu shule, ilikuwa mimi ndio nikifua sare zangu za shule nihakikishe pia zao ziko safi. Asubuhi tukielekea kiatu kiangalia kimepigwa kiwi, pia chao lazima kimepigwa kiwi.
Jukumu lako haswa?
Jukumu langu haswa.
Hapo kwa jukumu ndio tunayashika kidogo. Mtazamaji, Cecilia Wakesho ananivunja mbavu na kunikosha kweli. Najua pia nawe bila shaka unaenjoy. Tuingie madukani kidogo angalau tuangalie kulikoni. Tukirejea muda si kitambo tutakuwa tunachukua hisia, wosia, maoni na jumbe zenu angalau tujue kuna kwenda vipi. Usiende mbali. Hii ni Runinga Ronny TV, hashtag ni SemaNaRonny. Karibu tena kwa mara nyingine, angalau tuendelee kupata raha tu yake Malkia binti Kichuna. Namzungumzia Cecilia Wakesho Mathuva. Atakueleza kama Mathuva ni jina la babake ama ni la ubavu wake.
Wewe bwana Ronny, vipi?
Karibu mama. Nina uchokozi?
Una uchokozi sana. Wajua watu hapa ofisini wengi wanafahamu kama Mzae. Mzae ni jina la babangu. Cecilia Wakesho Mzae. Haya ndio majina yangu yaliyonakiliwa kwenye kitambulisho changu ama majina ya kuzaliwa. Lakini ubavu wangu ukaja miaka mingapi sasa? Mitatu.
Ndio ule Mathuva.
Mitatu. Ndio ule Mr. Mathuva. Ya Mr. Mathuva haswa. Kwa hivyo
Naona pale wanahabari wa runinga KTN News, wafanyikazi wenza wakiwa pale wamekuzingira vizuri, ukivishwa na kuwekwa.
Wameni
Sisi tunasema unapowekwa hiyo pete basi uko kizimbani.
Niko kizimbani, wamaanisha nini?
Ndio hii. Isaac, nichukulie vizuri, zoom in, mtazamaji aione sija akaleta balaa.
Pete yangu ndio hii. Mnaposikia Mrs. Mathuva basi, lakini wamwaiona jamani.
Mimi sijawahi. Hata kuna siku karibu nitume ombi.
Kunao wanatumatuma maombi kidogo, lakini kidogo unaenda unawaeleza, unawaambia tafadhalini bwana we, mulichelewa kidogo, zuia.
Yatazingatiwa. Zuia.
Yeah.
Tusilete balaa. Unasema ulijaliwa.
Nilijaliwa Mr. Mathuva, tulikutana chuo kikuu. Tulikutana chuo kikuu pale JKUAT, nilikuwa JKUAT Karen nikifanya mass communication, naye alikuwa akifanya masuala ya uchumi, ukipenda BCom. Kwa hivyo tukajaliwa, tukawa pale, tukawa tu na uhusiano. Lakini unajua mkiwa chuo kikuu
Masomo inaweza kaa kando kidogo.
hata sio hivyo, mahusiano ya chuo kikuu huwa ni kama tu ni ya pale tu. Hakuna ile hamoni, hayana mshiko.
Wengi waamini kwamba yataishia tu pale.
Yataishia tu pale. Wengi huwa yanaishia pale. Lakini sijui ilikuwaje baada ya kutoka chuo kikuu tumekaa hata mwaka mmoja, kila mtu ameenda kivyake. Siku moja tu tukawasiliana basi kwenye mtandao. Na basi mkutano wetu ukawa ndio hivyo, na basi ikawa ndio hivyo, na sisi hayo mengine yote ni historia. Tukajaliwa na mtoto wetu mmoja tayari.
Anaitwa nani?
Anaitwa Baby Zuri.
Baby Zuri. Jina zuri. Namuona sana huyo mwanao. Sijui wewe mwenyewe ulisema jinsi ulivyo basi tena ndivyo hivyo, sio?
Naam.
Kwa hivyo Mathuva anakutizama sasa hivi. Wewe ungemwambia neno gani?
Ronny, wataka nimwambie nini bwana Mathuva jamani? Mathuva ni mtu na heshima zake, Mathuva ni mtu na sera zake, na mimi Wakesho ni mtu na sera zangu.
Mweleze tu angalau apate raha tu.
Kwa hivyo kinachomwambia nini, nakupenda mume wangu.
Bila shaka wampenda Mathuva pia nasi tunasema asante angalau kwa kututunzia binti bwana.
Nampenda. Ndio hivyo.
Anapendeza.
Ndio hivyo, tunashukuru.
Ndoa ina ladha.
Ndoa ina ladha.
Ina ladha.
Mimi nitasema hivi tulivyo hadi sasa. Sisi tungali kwenye fungate, ukipenda honeymoon. Hata sasa hivi naangalia muda kila saa, itafika saa ngapi nimpe pambaja mume wangu.
Hey, mama.
Ndio hivyo.
Mimi nachelewa.
Wachelewa bwana, muda unayoyoma jamani.
Lakini kama mpiga picha yangu Princeps mwenyewe hizo kama bado hajafanya hivyo, basi ningali na muda.
Tungali kwenye fungate.
Aliniambia hadi nimsubiri mwanzo afanye hivyo, ndiye ataniruhusu pia.
Oh, ufanye nini? Ufanye nini?
Ndio nitafute ubavu wangu pia.
Tafuta, wangoja nini? Mabinti wapo. Tena wazuri.
Lakini wanakula fair.
Tena wazuri, wanakula fare aje? Wewe una unatuma kwa nini? Unajua hapo kwa kutuma ndio nyinyi wanaume pia mnafanya makosa.
Tupe siri mama.
Watuma fare ya nini?
Aje na yake.
Aje na yake utamrudishia. Nawe tena Uber. Si matatu. Fare ya Uber. Aje, unajua akija hivi afike, sijui nini kitendeke.
Afike.
Mpe hela yake ya Uber.
Arejee.
Vizuri tu arejee. Lakini sasa yuaja pale waza kumpatia mapeni ya kwenda kupanda matatu. Sitakuja unless unitumia Uber basi. Na ndio maana yake hapo basi.
Sasa uliwahi kula fare ya Mathuva?
Nimekula kula fare. Wacha. Kuna mtu ambaye hajakula fare? Fare naye kusema kweli nimekula. Fare nimekula.
Mvua inanyesha. Mvua inanyesha ama niko kwa traffic?
Unasema nimetoka niko njiani. We Ronny bwana. Fare naye watu wamekula.
Unasema kwa wapi tu pesa tunaumia.
Sikufichi.
Wewe mnasema aje mko?
Ronny wewe fanya utafiti wako, lakini fare naye watu wanakula. Na mimi nawaambia kina dada, ukipata hiyo chance ya kula fare, we kula fare, kula fare. Yule ambaye kabisa ako serious atakuja hapo akutoe kwa nyumba na fare yake mwenyewe. Wacha wakule hiyo fare.
Nairobi.
Wacha wakule.
Sawa tu.
Wakule fare kabisa.
Ati yule anakupea.
Wajua ndio raha ya usichana. Wajua wanasema hata haya maisha yana ngazi zake. Kuna hiyo ngazi ya kuwa mtoto mdogo ambapo mamako anakuchunga na kulinda. Alafu kuna ile ngazi ambayo sasa umetoka utotoni umeingia pengine chuo kikuu na maisha kujitafutia. Sasa hapo kula fare. Kula hiyo fare hata kabisa. Kisha ukishamaliza hapo unaingia pengine kwenye ndoa kama sasa mimi.
Sasa ukiingia kwenye ndoa fare usikule.
Sasa unajua hapo utakula fare gani? Usile, si unawajibika. Unakuwa ni mtu na heshima zake. Lakini usipokula fare ukiwa kwa ile stage, huenda utakuja kula fare ukiwa kwenye ndoa, na hapo ndio hatari basi ipo. Unaona?
Cecilia Papa Fair. Cecilia, kufikia hapa hadi leo hii katika safari yako hii ya tasnia, fani na sanaa ya wanahabari, ni jambo lipi ambalo ushawahi fanya na unalijutia sana na hungetamani mtu mwingine alifanye na hungetamani kurejea huko?
Naam. Katika tasnia hii ya wanahabari.
Na? Naam.
Kipi kile ambacho nimefanya na hilo umenipata kidogo ghafla jamani. Kipi sasa? Nitasema ni kipi ambacho hilo kidogo limenipata ghafla.
Bado.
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 Bado. Kwa sababu mimi vile niko sasa nashukuru. Yale ambayo yote nimefanya. Kuna wakati nilikuwa kwenye kituo cha redio. Unajua mimi nilianza kwenye kituo cha redio cha Kitaita, hivi unavyoniona, Anguo FM iko Voi. Lakini ilikuwa sister station na Milele FM. Kwa hivyo nilipokuwa pale kuna wakati ilinibidi, maanake unajua ukiwa umesomea hii tasnia ya wanahabari, kuna wakati unafika mahali unajiuliza maswali, kwenda mbele nataka nini? Nataka nini pale mbele na hatua zipi nitapiga? Kwa hivyo baada ya kufanya kazi kwenye kile kituo cha redio nikafikiria, mimi nafikiri itakuwa bora zaidi ikiwa nikitaenda kwenye runinga. Basi ilibidi niache ile kazi yangu pale kwa redio, japo nilikuwa napata peni yangu kidogo, nikapokea mshahara wangu wa miezi kadhaa, nikaenda nikaanza kazi katika kituo cha GBS TV wakijua kama internship. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua mimi sitaki kusalia kwenye radio tu, nataka pia kidogo nisonge, nipanue mbawa zangu hadi kwenye Kwenye runinga.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa najua mahali naelekea, hata sasa najua mahali ambako naelekea, japo sitasema, hiyo ni siri yangu, lakini nilipoelekea pale UBS basi ikawa kama bridge ambaye sasa imenifikisha mahali niko sasa.
Naam.
Kwa hivyo sasa nilivyo naweza nikatumikia redio, naweza nikaandikia hata magazeti. Wakati mmoja nilikuwa nikiandikia Taifa Leo, Dunda Nyanjani.
Saito Mjapani akikupatia Radio Maisha kipindi unapiga.
Nilichangia sana. Napiga mimi nachapa kweli.
Vibes ukipatiwa kipindi?
Vibes pale ni kimombo kidogo hapo nitakuwa itabidi lazima nipige mikakati vizuri kama kweli nitachanganya na kimombo, lakini ikiwa wale ambao tuna pengine nitafanya.
Ukipatiwa cha gospel Radio Maisha utafanya?
Nitafanya. Mimi ni Mkristo haswa.
Na kile cha asubuhi cha kina Mwashumbe na Sugar Boy?
Ai, kwa nini nifanye cha kina Mwashumbe? Mwashumbe bwana, Mwashumbe ni Mwashumbe bwana. Mwashumbe ni mtu sijui kama tuweza fanya kipindi na yeye hapo kidogo, hilo sijatafakari.
Bala anakwambia usipige selfie kwenye daraja la mamba, utarambwa.
Ai balaa. Usipige selfie. Ndio Mwashumbe huyo. Mlete kwenye kipindi.
Nimlete?
Mlete.
Bas.
Mwanzo ni jirani yangu kule Taita, wajua?
Basi nitamtafuta haraka upesi.
Jirani yangu haswa, jirani yangu twatoka eneo moja.
Mesho Witi anasema sura yake binti huyu mfanyikazi mwenza, mwanahabari mwenza, hakai kula fair.
Huwa ananiita coming soon kwa sababu jina langu ni Wakesho. Coming soon.
Coming soon.
Kwa hiyo mwambie coming soon nimemsikia, lakini Mesh tulipita hapo. Tulipita.
Stella Njoka anakutizama. Gideons Omwando yuko ndani anasema mashallah, hiyo pete ni sawa tu.
Yeah.
Princeps mwenyewe studio hizo chini kwa chini ananitumia ujumbe, ananiambia kaka, kahawa bili yangu. So umejua?
Ai. Ai, sawa.
Tukitoka hapa kahawa
Juu yake. Sawa.
anakutizama.
Tunashukuru.
Pengine wale ambao jumbe kwako zinamiminika.
Mamangu lazima yuanitazama. Babangu pia. Hata Zuri wangu na Mr. Mathuva najua watu wananitazama. Lakini mamangu namwambia nini? Wacha niseme hivi. Unapokuwa mzazi ndio nafikiri ukiwa ni mwanamke ndio haswa unamthamini zaidi. Mimi naona hivyo. Mzazi mama. Wajua ile safari ya kubeba mimba miezi 9, kisha umpate mtoto, kisha kuna ile safari yake. Alafu kumbuke mama alibeba watoto wangapi? 7.
Saba muhimu.
Mama kweli we ni hodari, we ni shupavu. Ni shupavu sana.
Naam.
Namvulia kofia manake sijui niko na maazimio ya kupata watoto wengine, lakini ninayo, lakini unaona pale 7 kidogo pale.
Sasa. Uchumi. Mnasema uchumi.
Sijui kama enzi zile uchumi ulikuwa sawa. Unaje Ronny wewe?
Kizazi kinaenda haraka. Ni nyakati ndizo hizo.
Nyinyi mko wangapi?
Mama pia alijitahidi nikiwa kifungua mimba mie. Tuko sita muhimu.
Unaona sasa. Mna wasichana?
Tuko sita. Mi wa kwanza dume, la pili dume, tatu kike, kike, kike dume tu. Okay. Tuko tatu tatu by the way.
Nyinyi mko sawa.
Mama alibalance equation.
Nyinyi mko sawa. Mimi sikuwa na msichana yote sasa, lakini nashukuru manake niko na wifi zangu wako pale angalau.
Mwalimu wangu shuleni alikuwa ananiambia yule binti utakayeoa hajazaliwa.
Na hivi hadi leo.
Pengine utanizalia.
Nisikusikie tena, sema hayo mate haraka haraka. Nisikusikie. Nisikusikie tena. Haya, tuendelee na mdahalo.
Ses, unajivunia nini hadi leo hii?
Hadi leo. Hadi leo mimi najivunia kuwa miongoni mwa wale ambao kwenye familia yetu nimekuwa mstari wa mbele sana sana, kwanza kuonyesha ule umuhimu wa ndoa, umuhimu wa familia kufikia sasa, na vile vile katika kuwajengea wazazi wangu nyumba nzuri ambayo wanajivunia leo hii pale Taita. Niko wanaishi mahala pazuri, wanapata usingizi.
Wanaishi mahala pazuri, wanapata usingizi, si wa mang'amung'amu.
Hilo najivunia. Hilo najivunia. Wajua ukiwa mtoto mdogo kuna yale mambo unaona unasema hapa wazazi wangu wamenitoa mbali. Kwa hivyo mojawapo yale mambo nataka nifanye ni nichangie katika hilo. Kwa hivyo hilo ni mojawapo. Vile vile najivunia mimi kuwa mama. Sio wengi, wengi wangetamani, lakini hilo najivunia kuwa mke na mama. Alafu zaidi ya yote hapa ambapo nimefika kama mwanahabari, kweli najivunia.
Naam.
Haijakuwa safari rahisi, haijakuwa ati tu kuamka tu na kujipata uko pale mahali niko kama sasa mtangazaji na ripota mwanahabari.
Najua bado ningali na zile hatua ambazo lazima nipige ndio nifike kule ambako pengine wenzangu wamefika, lakini najua siku moja itatimia.
Naam.
Lakini kwa sasa najivunia vile nilivyo. Na kusoma, niwaambie wenzangu kwamba kusoma na kusoma na kusoma. Na vile vile kutazama runinga zingine, ziwe za kimataifa, ziwe za humu nchini, inakukuza sana wewe kama mwanahabari. Na sana kutazama taarifa za habari. Usije ukasema wafika nyumbani waweka vitu kando, hutazami taarifa za habari, basi utajuaje kile ambacho kitakuwa kikitokea kesho? Na lazima pia vile vile usome vitabu kama hivi. Vile nimekuambia Ronny, nimesoma hiki ni kitabu mimi ninacho kwenye begi langu ndicho nakisoma saa hizi, na vingine vingi nimevisoma.
Natembea navyo kwenye begi mimi.
Nimesoma Nasikia Sauti ya Mama ya mwenda zake, Mola ailaze roho yake mahali pema.
Jirani yangu by the way.
Jirani yako Ken Walibora.
Ken Walibora jirani yangu.
Kwa hivyo pia ni wale wanahabari ambao kweli kabisa tulikuwa tunawaenzi. Na hadi sasa yuko pale, lakini bado vitabu vyake vimebaki nyuma na tunavisoma.
Tunavisoma. Siku njema.
Walisema mti ukianguka basi wanaumia ni nani?
Ndio ushauri wako na saha.
Ni mti mkuu ambao ulianguka ule, na basi wale ambao ndege, sisi ndege wake tuliumia, lakini kile tutakachofanya basi ni kuendelea kukuza yale maadili yake na kile ambacho alikuwa amesimama nacho, ambayo ni tasnia pevu ya wanahabari.
Ndege sasa. Bila shaka. Wow.
Hai.
Ses, utamshauriaje huyu kijana, huyu dada ambaye anakutizama leo hii ni mwanahabari, anasomea hii fani ya wanahabari? Tuna ile kasumba kwamba wanahabari unalipa vizuri. Kwa hivyo tunasomea wanahabari kwa sababu unalipa, ama unasomea wanahabari kwa sababu uliona Cecilia Wakesho. Kuna kitu zaidi ya Cecilia Wakesho na zaidi ya pesa?
Haya, kwa wanahabari wenzangu ndio swala nyeti hilo kweli. Wacha niseme hivi, mimi nilipokuwa katika chuo kikuu tulikuwa na makundi mawili. Kulikuwa na kundi la broadcast journalism na kulikuwa na kundi la public relations ama mahusiano mema. Lakini tukiwa darasani mara nyingi tukienda kumalizia mwaka wetu wa 4 tuliambiwa tuchague. Je, mtafanya swala la mahusiano mema ama mtafanya swala la wanahabari, haswa kufanya kazi na vyombo vya habari? Kwa hivyo tukawa wengi wakasema kwenda kwenye vyombo vya habari hatutaki. Maanake tayari kuna wanahabari ambao wamekomaa pale na tunawaona na tunawajua, tunawafahamu. Kwa hivyo kuna haja gani tuende pale, hatutapata kazi maanake tayari wako pale, kuna majina tajika yako pale. Basi wakasema hii ya mahusiano mema kampuni ni nyingi na tutapata kazi. Kwa hivyo wengi wakachagua hiyo, tulibaki 9 peke yake ambao tuliamua kufanya kuingia kwenye hii bahari ya wanahabari hii haswa ya vyombo vya habari.
Naam.
Haya, tukakazana tukakazana tukakazana. Lakini mseme nini? Ile riziki yako wewe ambaye unanitazama ama unanisikiza iko Mola ameitenga pale, bora tu mawazo yako na we mwenyewe pia uko na nia, maana panapo nia pana njia. Kwa hivyo mimi niseme kwamba nilipotoka pale sikutaka kwenda kukaa kwa nyumba kusubiri. Nilikaa pale, nilifanya mambo hata vile nilikwambia, niliandikia Taifa Leo kwa mfano, nilikuwa katika haya mambo ya kuingia kwenye vipindi hivi, kujaribu kuigiza, michezo ya kuigiza, yote unajaribu tu katika kutafuta. Lakini je, hivi mimi nimesomea huu wanahabari, mimi niko wapi? Nitaingia wapi? Mimi nitaandika, mimi nitasoma taarifa, mimi nitakuwa kwenye hivi vipindi vya redio ambapo nitahariri, nitakuwa wapi?
Utahariri
Lakini sasa unaona kadri muda ulivyosonga, manake nilimaliza chuo kikuu mwaka wa 2012 ndio haswa nilihitimu na shahada yangu. Basi mwaka wa 2013 nikaelekea kwenye redio, na nilianza na hiyo redio yangu ambayo ni redio ya Angu FM ya Kitaita, ilikuwa dadake Milele FM. Nilianza pale, lakini hatua hiyo unaona imenifikisha hapa nilivyo kwa sasa.
imekufikisha hapa.
Kwa hivyo niseme usingoje kitu kikubwa tu eti kitakuja mara moja. Ikiwa wewe ni wakili, usingoje kukua huyu wakili tajika mara moja.
Mwana anatambaa mwanzo.
Lazima utambae, upige hizo hatua, usimame, uanguke, uamke, alafu ndio ufike pale ambako utafika.
Uanguke, uamuke.
Na yote yawezekana. Kwa hivyo usichague kazi, usiseme oh, sitafanya masuala ya uchumi manake wale ambao wanafanya kwenye benki tayari wametosha. Na utapata wengi ambao tulikuwa na wao kwenye hii sekta ya ambao walichagua mahusiano mema, hata nao vile vile kuna wale ambao tayari washapata nafasi za kazi, kuna wale ambao waliamua Pengine lazima nipitie kwa hivi vyombo vya habari ndio niweze kujenga pengine wale watu ambao pengine ile tunasema contacts, upate kujenga na jina pia, ndio sasa uweze kufanya katika networking, ndio sasa pengine uweze kufanya sasa katika pengine mambo ya mahusiano mema katika kampuni mbalimbali.
Networking.
Kwa hivyo yote ni hatua, hakuna kitu rahisi. Kuna wengine walipotoka pia waliamua kiguu na njia.
Naam.
Kwa hivyo yote yawezekana.
Ses, kumekuwa na dhana kwamba wewe kama binti lazima uajiriwe, lazima ama ndio upatiwe kazi, basi tena utafuta bosi wako utimize mahitaji yake.
Naam.
Ni kweli?
Hilo ni swala hata juzi tumelijadili sana. Nafikiri ni swala ambalo lipo, lakini kile ambacho nitasema, ukiwa umejikakamua, ukiwa umehitimu na umepitia zile hatua ambazo zinahitajika kama nilivyotaja, basi wakati wote utaheshimika. Unapopeleka karatasi zako wewe mwenyewe utajitetea, maanake tayari umepitia zile hatua. Lakini ikiwa unataka njia ya mkato, basi pia tena ipo.
Pia tena ipo, lakini ina gharama zake.
Ina gharama zake.
Mama, tuingie kwenye quick fire, ni kuruhusu uingie ufanye mambo.
Ndio hivyo.
Lakini nakumbuka ulianza kama mwanahabari wa nyanjani.
Naam.
Sasa uko studioni umekita mizizi. Mshahara mzuri naambiwa.
Hela ngapi? Umeambiwa hela ngapi hizo?
Naambiwa 600,000 kupanda.
Napata laki zangu kadhaa, lakini si siri yangu hiyo. Siri yangu hiyo.
Tukitoka hapa, wewe niangalie kidogo angalau nipate fare.
Naam.
Sitakula fare.
Wewe utakula fare. Mimi sitaki wanaume wa kula fare. Wanipatie fare. Hata sasa nikipatiwa nitakula. Sio?
Wewe kwa mtura, smoky au boiro?
Ati?
Smoky, mtura au boiro?
Wacha tu nikule smoky.
Mtura?
Hata hiyo lakini si sana. Si sana.
Kisa na maana?
Wacha nisiseme sana. Wacha nisiseme sana.
Ishawahi kufikisha mahali?
Ehe, wacha. Hiyo ya siku nyingine hiyo. Ya siku nyingine hiyo.
Ndio maana inaliwa jioni. Text message na phone calls. Which one do you prefer?
I prefer text messages.
Haraka haraka.
Ehe. Haya.
Haya, tukimaliza. Tuko mwisho? Chai, kahawa, uji.
Nipe uji. Ehe.
Kahawa, chai kando kidogo.
Ehe. Ehe.
Ni kitu gani ambacho huwezi kutoka nyumbani bila?
Kutoka nyumbani bila, siwezi nikatoka nyumbani bila, sasa nitasema nini? Bila kuyachora macho yangu.
Simu unaweza sahau lakini macho muhimu.
Muhimu sana.
Your favorite influencer and content creator?
Ni mimi mwenyewe.
Sekunde 5, neno lako la mwisho kwa watazamaji wa KTN News na runinga ya Ronny TV.
Watazamaji wangu, hii ni Ronny TV. Shukran sana kwa muda wenu, na vile vile muendelee kunitazama kwenye KTN News jamani. Tuendelee kupiga hizi hatua na pamoja tutalisongesha gurudumu, lakini zaidi ya yote, yote yawezekana, panapo na nia pana njia. Haya.
Bas, bila shaka mtazamaji, fahari yangu kuu kutangamana nawe kwa dakika hizi muhimu zaidi. Ninakueleza kwamba wewe ndio sababu na kiini haswa cha sisi kuwa hapa na kufanya makala kama haya. Shukran za dhati kwa mpiga picha wangu na mnasa sauti, mwelekezi kipindi Aizo Princeps, mpango mzima kwa kutekeleza haya yote. Na pia niwashukuru shirika la Standard Group kwa kutuandalia mandhari masafi, mandhari mazuri tu kama haya, angalau kupeperusha na kunasa sauti na sura umayale wa macho. Namzungumzia kipenzi hiki, nitasema ni kipenzi cha wengi, Mami Ses Wakesho, ndio mimi humuita hivyo, lakini wengine mna ya kwenu. Bila shaka kufikia hapo sina la ziada ila kulikunjanya jamvi kwa sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu akiridhia, wiki kesho itakuwa ni bora zaidi, au sio? Usiende mbali.